The Cambridge Five ulikuwa mtandao wa siri wa wasomi wa chuo kikuu cha Cambridge, Uingereza, waliokuwa mawakala wa Umoja wa Kisovieti wakati wa vita baridi. Waliokuwa katika mtandao huo ni pamoja na Kim Philby, Guy Burgess, Donald MacLean, Anthony Blunt na Johnny Cairncross. Wakiwa wamejificha katika taasisi za juu za kijasusi, kidiplomasia na kijeshi za Uingereza. Walifanikisha mojawapo ya operesheni za kijasusi zenye athari kubwa katika historia ya vita baridi. Kupitia kazi zao, The Cambridge Five walifanikiwa kufichua siri muhimu za magharibi kwa Umoja wa Kisovieti, zikiwemo taarifa kuhusu NATO, mipango ya nyuklia na mikakati ya kijasusi ya Marekani na Uingereza. Wajumbe hawa walihamasishwa na imani kali ya kisoshalisti na kupinga ubepari wa magharibi. Mnamo miaka ya 1930 chuo kikuu cha Cambridge kilikuwa kimejaa mijadala mikali ya kisiasa iliyoibuliwa na Great Depression na kupanda kwa itikadi kali za kidikteta kama vile ukomunisti na ufashisti. Wanafunzi wengi walivutiwa na ukomunisti, wakiona kama mfumo mbadala wa haki kwa jamii zao. Wajumbe wa The Cambridge Five walijitokeza kutoka katika mazingira haya ya kisiasa. Wakiwa vijana wenye vipaji, walivutwa na maslahi ya Umoja wa Kisovieti na harakati za chama cha kikomunisti cha Uingereza. Waliweza kusajiliwa kama mawakala wa Umoja wa Kisovieti wakiwa bado wanafunzi, wakihamasishwa na mawakala wa KGB waliokuwa wakifanya kazi Uingereza kwa wakati huo. Kim Philby, mwanafunzi mashuhuri zaidi wa kundi hili, alijulikana zaidi kwa kipaji chake cha kijasusi na ustadi wa kujenga mahusiano. Philby aliingia MI6 na kufikia nafasi za juu zaidi. Guy Burgess. Huyu alikuwa ni mwanasiasa na mwanadiplomasia aliyekuwa na ushawishi mkubwa lakini mwenye tabia isiyothabiti. Donald MacLean, mwanadiplomasia wa Uingereza aliyefanya kazi katika ubalozi wa Uingereza nchini Marekani, ambapo alihusika kufichua mipango ya nyuklia ya Marekani. Anthony Blunt, msomi wa sanaa na mkuu wa nyumba ya kifalme, yani Surveyor of the King's Pictures. Aliendelea kufanya kazi za kijasusi kwa muda mrefu kwa niaba ya Umoja wa Kisoviet. Johnny Cairncross, mwanachama wa mwisho kugunduliwa huyu. Cairncross alifanya kazi katika mradi wa Manhattan, akifichua taarifa muhimu kuhusu utengenezaji wa mabomu ya nyuklia huko Marekani. Basi bwana, baada ya kuhitimu, kila mmoja wa The Cambridge Five waliingia katika taasisi muhimu za serikali ya Uingereza wakiwa na dhamira ya kufanikisha malengo ya Umoja wa Kisovieti. Na hii ndiyo ilikuwa kazi yao. Moja, kueneza ushawishi zaidi. Mawakala hawa walifanya kazi kwa ustadi mkubwa wa kujenga mahusiano. Walipanda ngazi za uongozi wakitumia nafasi zao kufanikisha upatikanaji wa taarifa nyeti. Mbili, kusambaza taarifa kwa Umoja wa Kisovieti. Walitumia mbinu mbalimbali kuficha shughuli zao, ikiwemo kutumia wino wa siri, kuficha hati kwenye maeneo ya wazi yani dead drops, na mawasiliano ya moja kwa moja na mawakala wa KGB. Taarifa walizozitoa zilihusisha mipango ya NATO, utafiti wa nyuklia na operesheni za kijasusi za Marekani na Uingereza. Tatu, kukwepa kugunduliwa. Mawakala hawa walijificha vyema kwa miongo kadhaa, wakitumia haiba yao na ushawishi wao kushinda shaka yoyote. Walijenga taswira ya watu wenye uzalendo wa dhati kwa Uingereza, huku wakifanya kazi kwa siri kwa niaba ya Umoja wa Kisovieti.
Na matokeo yake ni kwamba Donald McCrean na John Cairncross walitoa taarifa muhimu kuhusu utengenezaji wa bomu la atomiki katika mradi wa Manhattan. Taarifa hizi ziliwasaidia Umoja wa Kisoviet kuharakisha utengenezaji wa bomu lao la kwanza la nyuklia mnamo mwaka 1949. Lakini pia Kim Philby alipeleka taarifa nyingi za siri kwa KGB, ikiwa ni pamoja na operesheni za kijasusi za magharibi dhidi ya Umoja wa Kisoviet. Aliwafichua majasusi wa magharibi walikuwa wakifanya kazi mashariki mwa Ulaya na kusababisha baadhi yao kukamatwa na kuuawa pia. Na tatu, uwepo wa mtandao wa The Cambridge Five ulitikisa kabisa imani kati ya mashirika ya kijasusi ya magharibi, hususan yale kati ya Marekani na Uingereza. Marekani ilianza kutilia shaka uwezo wa MI6 baada ya kashifa hizi kufichuliwa. Katika miaka 1950, kazi za The Cambridge Five zilianza kushukiwa, hasa baada ya Donald McCrean na Guy Burgess kukimbilia huko Umoja wa Kisoviet mnamo mwaka 1951. Hii ilisababisha uchunguzi wa ndani ambao ulifichua usaliti wao. Na Kim Philby, ingawa alishukiwa, alifanikiwa kuendelea kufanya kazi na MI6 hadi alipokimbilia Moscow mnamo mwaka 1963. Anthony Blunt alikiri ujasusi wake mnamo mwaka 1964, lakini alihifadhiwa siri kwa muda mrefu hadi kashfa yake ilipotangazwa hadharani mnamo mwaka 1979. John Cairncross alikuwa mtu wa mwisho kugundulika, lakini aliweza kuishi maisha ya faragha baada ya kukiri na kustaafu. Baada ya kashfa zao kufichuliwa, baadhi yao walikimbilia Umoja wa Kisoviet, ambako walihifadhiwa kama mashujaa wa KGB. Kim Philby alipewa heshima kubwa na KGB, lakini maisha yake Moscow yalikuwa ya upweke zaidi. Guy Burgess na Donald McCrean waliishi zao Moscow, lakini walipambana na matatizo ya kisaikolojia kutokana na mabadiliko makubwa ya kifedha katika uchumi wao. Anthony Blunt alibaki Uingereza, akifundisha na kuishi maisha ya usiri hadi kifo chake. Na John Cairncross alihamia zake Italia, ambako huko aliishi maisha ya kawaida kabisa hadi kifo chake mnamo mwaka 1995. Mwisho, The Cambridge Five walikuwa mfano wa jinsi itikadi ya kisiasa ilivyoweza kushawishi tabia na maamuzi ya watu katika vita baridi. Ingawa walileta athari kubwa kwa magharibi, pia walikumbwa na maisha yenye changamoto kubwa baada ya kazi zao kugunduliwa. Ushirikiano wao na Umoja wa Kisoviet uliacha alama ya kudumu katika historia ya ujasusi wa kimataifa, na hadithi yao inabaki kuwa onyo la hatari ya usaliti wa ndani katika mashirika ya ujasusi. Mimi naitwa Ananias Edgar.